Lihimidiwe jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mungu ni mwema na mwenye upendo. Binafsi namshukuru Mungu amenipa neema na kibali cha kuwa mzima mpaka sasa, si kwa uweza wangu wala kwa akili zangu, bali ni kwa uweza wake na mapenzi yake, na misifa, heshima na utukufu ninamrudishia yeye. Mwana wa Mungu, nikupe hongera wewe ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu katika madhabahu yetu ya Sema na Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Nikukaribishe. Mimi naitwa Anthony na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu yanayopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, siku ya leo Mungu ametupa neema na kibali tukapate kujifunza nguvu ya shukrani mbele za Mungu. Siku ya leo Mungu ametupa neema na kibali tupate kujifunza nguvu ya shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, watu wengi tumekuwa ni watu ambao tunanungunika. Watu wengi tumekuwa ni watu ambao tuna manunguniko mioyoni mwetu. Tumeshindwa kutambua ya kuwa manunguniko ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumekuwa na manunguniko katika maisha yetu. Watu wengi tumekuwa na manunguniko ndani ya mioyo yetu, na tumesahau ya kuwa manunguniko ni dhambi mbele za Mungu. Maana Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliye hai, apendezwi na manunguniko ya moyo wa mwanadamu. Mungu wetu anapendezwa na shukrani. Lakini watu wengi tumekuwa ni watu wa manunguniko. Umeomba mbele za Mungu, unaona hajatenda, unaanza kunungunika. Lakini tambua ya kuwa mwana wa Mungu, mawazo ya Mungu si kama wanadamu. Anavyowaza Mungu sio kama tunavyowaza sisi. Mungu anawaza tofauti na sisi, na mawazo ya Mungu ni mawazo yaliyo sahihi, maana mawazo ya mwanadamu ni mawazo batili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaponungunika ni dhambi mbele za Mungu. Tumesahau kuwa ni watu wa mioyo ya shukurani mbele za Mungu. Tumesahau kuwa ni watu wa kushukuru mbele za Mungu. Maana shukurani ina nguvu. Shukurani ina nguvu mbele za Mungu. Unapokuwa na moyo wa kushukuru mbele za Mungu, shukurani ina nguvu moja kwa moja. Maana unaposhukuru mbele za Mungu, inaenda moja kwa moja inamgusa Mungu. Inaugusa moyo wa Mungu. Shukurani ina nguvu. Na ndio maana Mungu katupa neema tupate kujifunza nguvu ya shukurani mbele za Mungu. Ndio maana Mungu ametupa neema siku ya leo tupate kujifunza nguvu iliyomo ndani ya shukurani mbele za Mungu. Mwana Mungu, yamkini ulikuwa unajua, yamkini ulikuwa hujui. Basi Mungu kaachilia neema. Nataka ufahamu kitu ya kuwa kuna nguvu ndani ya shukurani, na shukurani huigusa moyo wa Mungu. Yaani shukurani hugusa moyo wa Mungu moja kwa moja. Shukurani zako huenda mbele za Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, shukurani mbele za Mungu ni jambo lenye nguvu sana linalogusa moyo wa Mungu. Ukitaka kuona maisha yako yanafanikiwa ya kiroho na kimwili, jaribu kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Jaribu kuwa na moyo wa kushukurani mbele za Mungu. Haijalishi umemwomba Mungu amefanya au hajafanya. Kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Uone namna Mungu atakavyotengeneza njia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Uone namna Mungu atakavyotengeneza njia katika maisha yako. Maana shukrani huwa ni maombi yenye nguvu yanayoenda moja kwa moja mbele za Mungu. Shukrani huigusa moyo wa Mungu. Unaposhukuru unagusa moyo wa Mungu. Shukrani ina nguvu. Maombi ya shukrani ni maombi yenye nguvu ambayo yanaenda moja kwa moja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, yaani mtu anayeshukuru na mtu ambaye anapeleka mahitaji yake mbele za Mungu, anayesikilizwa ni yule mtu ambaye anaanza kwa kushukuru. Ni mtu ambaye anakuwa na maombi ya kushukuru. Huyo ndiye maombi yake yanafika haraka mbele za Mungu. Kwa hiyo kwenye shukrani kuna nguvu kuu. Kwenye shukrani kuna nguvu ya juu. Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa shukrani. Kama unahitaji kuona maisha yako yakisonga mbele, lazima uwe na moyo wa shukrani. Tunaona habari ya Yeriko. Wana wa Israeli, ukuta wa Yeriko unaanguka wakimsifu na kumshukuru Mungu. Na tunaona ukuta wa Yeriko unaanguka. Kuna nguvu katika shukrani endapo utakaa na kuweka moyo wako mbele za Mungu kwa kumshukuru yale yote ambayo Mungu anatenda katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe ni watu wa manunguniko kwamba nimefunga, nimeomba, nimemwambia Mungu, mbona hajatenda? Mbona Mungu hajafanya? Kwamba mbona ni mimi nasali, nafunga, lakini mbona Mungu aachilie amani katika ndoa yangu? Lakini mbona Mungu atendi juu ya kazi yangu? Mungu yupo awezaye kutenda. Ukinungunika tayari unajiweka mbali na Mungu, pia unakuwa umetenda dhambi. Ni heri ukawa na moyo wa kushukuru. Mwambie Mungu asante, najua unaweza na utafanya katika maisha yako. Najua unaweza, hata hili nililoliweka mbele zako utafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika shukrani. Wana wa Israeli walisifu wakimshukuru Mungu, wakimtukuza Mungu, na ndipo tunaona ngome, ukuta wa Yeriko unaanguka. Kwa hiyo ukiwa na shukrani una uwezo wa kuangusha adui zako. Ukiwa na moyo wa shukrani una uwezo wa kupona magonjwa ulionayo. Ukiwa na moyo wa shukrani una uwezo wa kubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za Habili. Habili alimshukuru Mungu na ndipo tunaona sadaka yake inapata kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hapa neno la Bwana kupitia Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama na sehemu za wanyama na sehemu za wanyama. Bwana akazitakabari sadaka, Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 inasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, tunaona Habili alipeleka wazao wa kwanza wa wanyama wake, na ndipo tunamwona Mungu akamtakabari Habili na sadaka zake. Mwana Mungu, kuna nguvu katika shukrani. Kuna nguvu ndani ya shukrani. Tunamwona Habili akapeleka wazao wa kwanza wa wanyama wake, akapeleka wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu za wanyama wake. Bwana akamtakabari Habili na sadaka zake. Bwana akambariki Habili. Yaani Mungu akafurahi, akambariki Habili, akampa kibali Habili na sadaka zake zikapata kibali mbele za Mungu. Maana hilo neno ni kwamba shukrani na nguvu mbele za Mungu. Utakapoenda mbele za Mungu kumshukuru hata kwa kile kidogo, na Mungu ataachilia yaliyo mengi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna nguvu katika shukrani. Maana nguvu ya shukrani inakupa msukumo wa moyo, inakupa msukumo wa ndani, yani inakupa msukumo, yani inaupa moyo wako msukumo wa ndani kumshukuru Mungu kwa yale matendo aliyokutendea ndani. Nguvu ya shukrani inaupa moyo wako msukumo wa ndani kwa kumshukuru Mungu na kushangilia kwa yale matendo ambayo ametenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ya shukrani. Maana maombi ya shukrani ni maombi yenye nguvu yanayopata kibali mbele za Mungu kuliko maombi ya mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Mungu, nipe moyo wa shukrani. Mwambie Mungu, nipe moyo wa shukrani. Na Mungu atakapokupa moyo wa shukrani, ukawa ni mtu wa kumshukuru Mungu, utaona kuna vingi ambavyo Mungu atatenda katika maisha yako. Yaani utakuwa tukimwambia Mungu asante, maana umefanya, maana utafanya, naye Mungu atazidi kuachilia zaidi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana mahali hapa. Nasema mwambie Mungu akupe moyo wa shukrani ili utakapokuwa unamshukuru Mungu, ukimwambia Mungu asante kwa maana umefanya na kwa maana umefanya na utafanya, uone Mungu atakavyoachilia mengi katika maisha yako. Uone Mungu atakavyotengeneza njia katika maisha yako. Kuwa na moyo wa shukrani, mwana wa Mungu. Moyo wa shukrani ni kila kitu. Nguvu iliyo ya shukrani inaupa moyo msukumo wa ndani wa kushangilia na kuyafurahia matendo ya Mungu katika maisha yako. Tukiangalia Zaburi 118 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwana wa Mungu, haleluya, mshukuru Bwana Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nguvu ya shukrani inaupa moyo msukumo wa ndani kwa kushukuru na kushangilia kwa yale mema ambayo Mungu ametenda katika maisha yako. Kama Zaburi inavyosema 118 mstari wa kwanza, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwana wa Mungu, inakupa msukumo wa kusimama na kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda ndani mwako. Nguvu ya shukrani mbele za Mungu. Na ndivyo Mungu anavyozidi kuachilia neema na baraka katika maisha yako, endapo utakuwa ni mtu mwenye moyo wa shukrani mbele za Mungu. Mwenye moyo wa shukrani mbele za Mungu. Tunaona Mfalme Daudi, Wafilisti walikuwa wakiwasumbua sana, lakini walikuwa wakiingia kwenda kumshukuru Mungu, wakiingia kwenda kumsifu Mungu, wakiingia kumsifu Mungu pasipo kuingia hata vita. Na tunaona Mungu alikuwa akitenda, akiwapigania na kuwaonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika shukrani. Endapo na wewe utakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu, ukimsihi Mungu na kumshukuru toka ndani ya moyo wako, uone namna gani Mungu atakavyofanya njia katika maisha yako. Uone namna gani Mungu atakavyosimama na kukuweka mbali na adui zako, endapo utakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Ni heri uwe na moyo wa kumshukuru Mungu kuliko moyo wa manunguniko. Wana wa Israeli walishindwa kufika katika nchi ya ahadi sababu ya manunguniko ya mioyo yao. Wakashindwa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda. Wale wachache waliokuwa na mioyo ya shukrani na ndio ambao walifika wakaiona neema ya Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumeshindwa kufikia baraka zetu. Watu wengi tumeshindwa kuwa na amani katika familia zetu kwa sababu tunakosa mioyo ya shukrani mbele za Mungu, kushukuru hata vile vidogo ambavyo Mungu ametuachilia ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu Kristo alikuwa akishukuru yeye mwenyewe, Yesu Kristo alikuwa akishukuru mbele za Mungu, na ndipo tunaona ni mengi ambayo Mungu alitenda. Mwana wa Mungu, wewe ni nani unayeshindwa kushukuru? Mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni alikuwa akimshukuru Mungu, akimshukuru Mungu. Wewe ni nani mwanadamu unayeshindwa kumwambia Mungu asante? Mwana wa Mungu, kuna nguvu ndani, kuna nguvu ndani ya shukrani mbele za Mungu. Kama unahitaji uyaone maisha yako yakisonga, hebu kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa kile kidogo ambacho amekufanyia. Mshukuru Mungu kwa jambo lolote ambalo linatokea katika maisha yako. Uone namna Mungu atakavyozidi kuonekana. Uone Mungu atakavyozidi kutengeneza njia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, tukiendelea hapa Zaburi 118 mstari wa 21, neno la Bwana sema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Zaburi 118:21 nasema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Nguvu ya shukrani, nguvu ya shukrani inaleta au inaupelekea msukumo, inaupelekea moyo msukumo wa ndani kumshukuru Mungu kwa yale matendo ambayo ametenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasome neno la Bwana hapa, ushuhuda mmoja ambapo tuliona Yesu Kristo alivyofanya, Yesu Kristo alivyotenda, Yesu Kristo alivyofanya. Naomba tusome hapa Mathayo Mtakatifu 15 mstari wa 33. Neno la Bwana mstari wa 33. Neno la Bwana nasema, wanafunzi wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushiba mkutano mkuu namna hii? 34. Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. 35. Akawaagiza mkutano waketi chini. 36. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vyao mikate makanda saba yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari Yesu alipokuwa akihubiri nyikani, tunaona mkutano ulikuwa umekaa na jua lilikuwa likiwaka, na ndipo tunaona wanafunzi wake, Yesu anasema kwamba tuwape nini? Yani wanafunzi wake wanauliza tuwape nini hawa watu wote? Na ndipo Yesu anawaambia awaketishe chini kwamba mna nini hapa? Wakasema wana samaki na mikate michache. Na ndipo Yesu anaichukua anawaambia waketi.
Na ndipo Yesu anaichukua ile mikate na vile visamaki, anashukuru mbele za Mungu. Na ndipo tunaona makapu yakajaa, watu wakala na kusaza. Mwana wa Mungu, kuna nguvu katika shukrani. Kuna nguvu katika shukrani mbele za Mungu. Unahitaji kuyaona maisha yako yakibadilika unahitaji kuyaona maisha yako yakibadilika, kuwa na moyo wa shukrani. Kama Yesu aliweza kushukuru, wewe ni nani unayeshindwa kushukuru? Kama Yesu Kristo aliweza kushukuru, wewe ni nani mwanadamu unashindwa kuwa na moyo wa shukrani? Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kama unahitaji maisha yako yasonge mbele, kama unahitaji maisha yako yafanikiwe, kama unahitaji Mungu aachilie baraka zake katika maisha yako, hebu kuwa na moyo wa shukrani, uone Mungu atakapokutendea katika maisha yako. Mwana wa Mungu, shukrani ina uwezo wa kugeuza shida unazopitia. Shukrani ina uwezo wa kugeuza shida unazopitia. Shukurani inaweza wa kukuponya magonjwa yanayokusumbua. Shukurani inaweza ikarejesha amani katika ndoa. Shukurani mbele za Mungu inaweza ikarejesha furaha katika familia yako. Shukurani mbele za Mungu inaweza ikafungua milango ya baraka katika kazi yako na biashara yako. Kikubwa kuwa na moyo wa shukurani mbele za Mungu, uone namna Mungu atakapokutendea katika maisha. Mwana wa Mungu, siku ya kesho, mwana wa Mungu, unapokuwa mtu wa shukurani, unakuwa katika nafasi ya kutendewa na Mungu mambo mengi zaidi, kupata kuongezeka sana. Mwana wa Mungu, unapokuwa ni mtu wa shukrani mbele za Mungu, unapata nafasi ya Mungu kukutendea mambo mengi na kukupa nafasi ya kuongezeka zaidi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ni Mungu wa shukrani. Mungu wetu anapendezwa na shukrani. Anapokuona wewe ni mtu wa shukrani, naye Mungu anavutiwa na moyo wa shukrani. Maana maombi ya shukrani ni maombi ambayo yana nguvu na yanaugusa moyo wa Mungu. Endapo utakuwa ni mtu wa shukrani na ni mtu wa kumshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Maneno ya Mungu inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana ni mapenzi ya Mungu. Mwana wa Mungu, haijalishi ni nini, bali unayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Maana kuna nguvu katika shukrani. Kuna nguvu katika shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana. Nasema hivi, kuna nguvu katika shukrani. Maana maombi ya shukrani ni maombi yenye nguvu yanayogusa moyo wa Mungu. Na utapokuwa mtu wa shukrani, ndivyo Mungu atakavyozidi kukutendea mambo yaliyo mengi na kukuongeza zaidi na zaidi katika maisha yako. Utakapokuwa ni mtu wa shukrani mbele za Mungu, ndivyo Mungu atakavyoachilia milango ya baraka katika maisha yako, naye Mungu atazidi kusimama pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani inaleta uponyaji wa magonjwa. Shukrani inafungua vifungo. Maana unapomshukuru Mungu anatenda na yale hata ambayo hujamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Naomba tukaangalie hapa kisa kimoja. Tukaangalie kisa kimoja hapa kupitia Luka Mtakatifu sura 17 mstari wa 12 mpaka 19. Tuangalie hapa kisa kimoja ambacho tutaenda kujifunza, tujue namna gani shukrani na nguvu. Tunaangalia hapa Luka 17 mstari wa 11, 12 inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkuu, uturehemu. 14 Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. 15 Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16 Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, tunaona hawa vikoma, hawa wakoma walipomwona Yesu akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Na ndipo Yesu akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa akienda wakatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunaona mmoja akaenda kumshukuru Mungu kwa sauti kuu. Na ndipo tunaona mmoja akaenda kumshukuru Mungu akimtukuza kwa sauti kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndipo tunaona mmoja akaenda kumshukuru Mungu kwa kumtukuza kwa sauti kuu. Alienda mbele za Mungu kumshukuru. Na ndipo tunaona akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, kuna nguvu katika shukrani. Maana Mungu aliachilia neema ndani mwako. Mungu aliachilia neema ndani mwako. Kuna nguvu katika shukrani. Kuna nguvu ya utakaso. Kuna nguvu ya wokovu. Tunaona wako mmoja alirudi kumshukuru. Na ndipo Mungu na Yesu anasema hawakutakaswa wale 10, wengine wako wapi? Kwa sababu ni mmoja ambaye alirudi kumshukuru. Mwana wa Mungu, ni namna gani Mungu wetu ni Mungu wa shukrani? Namna gani Mungu wetu anapendezwa na shukrani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana. Nasema hivi, namna gani Mungu wetu anapendezwa na shukrani? Namna gani Mungu wetu ni Mungu wa shukrani? Anahitaji shukrani za mioyo yetu. Shukuru kwa kila jambo ambalo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa shukrani. Anahitaji umshukuru Mungu kwa kile ambacho amekutendea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tukiangalia neno la Bwana hapa kupitia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, neno la Bwana nasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kupitia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa namna gani tushukuru kwa kila jambo. Unapaswa kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu, maana kuna nguvu katika shukrani. Maombi ya shukrani yanakuweka karibu na Mungu. Maombi ya shukrani yanaugusa moyo wa Mungu. Maombi ya shukrani la kusogeza karibu na mahitaji yako. Maombi ya shukrani la kugusa karibu na Mungu. Namna gani Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anapendezwa na moyo ya shukrani. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anapendezwa na moyo wa shukrani. Mwana wa Mungu, ya kupasa kuwa mtu wa shukrani mbele za Mungu, ya kupasa kuwa mtu wa shukrani machoni pa Mungu. Haijalishi ni namna gani Mungu ametenda nini katika maisha yako, bali unapaswa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu asante. Maana hakuna kitu ambacho umekifanya kwa akili zako, hakuna jambo ambalo umelifanya kwa uwezo wako, bali ni Mungu ameachilia neema katika maisha yako. Kwa hiyo lazima uende mbele za Mungu umwambie Mungu asante. Unayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu, maana ameachilia neema na kibali katika maisha yako, maana ameachilia baraka ndani mwako. Nenda ukashukuru kama neno la Mungu linavyosema, tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, kila jambo unapaswa kushukuru, maana ni mapenzi ya Mungu. Ni Mungu ameachilia, ameruhusu mapenzi yake katika maisha yako, nawe unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kama Yesu Kristo alishukuru alipokuwa akinyanyua ile mikate na samaki, akashukuru mbele za Mungu. Wewe ni nani mwanadamu ambaye unashindwa kumshukuru Mungu? Wewe ni nani ambaye unashindwa kumwambia Mungu neno asante? Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Na utakapoyajenga maisha yako katika kumshukuru Mungu, ndivyo Mungu atakavyozidi kufungua milango ya baraka katika maisha yako. Ndivyo Mungu atakavyozidi kuachilia amani katika maisha yako. Ndivyo Mungu atakavyozidi kukuongeza. Ndivyo Mungu atakavyozidi kukuneemesha katika maisha yako. Anachohitaji ni moyo wa shukrani. Anachohitaji uwe ni mtu wa shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasome hapa neno la Bwana tukamalizie Zaburi 95 mstari wa kwanza. 95 mstari wa kwanza. Neno la Bwana nasema, njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Mstari wa pili, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Twende mbele za Mungu, tumsifu Mungu, maana ni Mungu na ni mwamba wa wokovu wetu. Ni yeye awezaye kutupa wokovu, ni awezaye kutufanikisha. Twende mbele za Mungu katika shukrani, maana ni yeye anayefanya mengi katika maisha yetu. Pasipo Mungu, pasipo nguvu ya Mungu hatuwezi. Lazima uwe na moyo mbele za Mungu, maana nguvu ya shukrani, kwenye shukrani ni nguvu, na maombi ya shukrani ni maombi ambayo yanaugusa direct moyo wa Mungu. Ni maombi ambayo yanaenda mbele za Mungu moja kwa moja. Mwana wa Mungu, ya kupaswa kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu, na ndivyo utakavyoona mabadiliko katika maisha yako. Yamkini unaona maisha yaendi, Yakini unaona mimi natoa sana kanisani, yakini unaona wewe unaomba sana, unafunga sana, lakini kuna kitu ambacho kimepungua ndani mwako. Ni mtu ambaye hauna moyo wa shukrani, ni mtu ambaye sio wa kwenda kushukuru mbele za Mungu, ni mtu ambaye ni wa manunguniko mbele za Mungu. Tambua kuwa manunguniko ni dhambi mbele za Mungu, bali Mungu hahitaji manunguniko yetu. Mungu anahitaji shukrani zetu. Mungu anahitaji shukrani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, Mungu anahitaji shukrani yako, na kuna nguvu katika shukrani mbele za Mungu. Nyosha mkono wako nikuombee. Mungu akupe nguvu, uwe na moyo wa shukrani. Mungu akuumbie moyo wa shukrani. E Bwana, wewe ni Mungu uwezaye na ni Mungu utoshaye. Tazama wanao wao mikononi mwako. Yamkini wamekuwa ni watu ambao hawana shukrani mbele zako. Naomba rehema juu yao, naomba rehema juu yao, juu ya maisha yao, juu ya kazi zao, mahali walipoenenda pasipo kusema asante, mahali walipoenenda pasipo kusema Mungu nashukuru, mahali walipoenenda pasipo kusema Mungu nashukuru. Naomba rehema juu ya maisha yao, naomba rehema ndani mwao, bali Mungu achilia mioyo ya shukrani mbele zao, achilia mioyo ya shukrani ndani mwao, ili Mungu akakushukuru wewe katika roho na kweli, wakakushukuru wewe kutoka ndani ya mioyo yao, kia roho zilizozuia za adui za kufanya wasiwe ni watu wa shukrani mbele zako, na vunja na kung'oa katika jina la Yesu. Bali Mungu achilia moyo wa shukrani ndani mwao, ili wakakushukuru katika roho na kweli. Ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Endelea kumwambia Mungu akupe moyo wa shukrani katika maisha yako. Endelea kuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mwambie Mungu, niumbie moyo wa shukrani ndani mwangu, ili Mungu atakapokuumbia moyo kuwa ni mtu ambaye unaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu, uone namna gani maisha yako yatakavyobadilika. Hebu anza kuwa mtu wa shukrani na uone maisha yako yatakavyobadilika kuanzia siku hadi siku. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Ulikuwa nami naitwa Anthony, na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu, yanapopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Pia usisahau kusubscribe hapo katika chaneli yetu ya Imba na Mungu Online TV. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Nikutakie wakati mwema. Kwa maombi na maombezi nitafute kupitia 0655938597. Mungu akubariki na wakati mwema. Tukutane siku nyingine.